Ibu, asante. Safi mchungaji, umeshtua kidogo nami nimefurahi. Basi kwa namna ya pekee naomba utoe nasaha na hizi zitalenga pande zote mbili.
Saha zaidi ya zile zilizotolewa madhabahuni pale zinatosha kabisa kabisa. Hapa tutakuwa tunakula muda tu wa watu wengine. Kwa kawaida maharusi wakishafunga ndoa namna hii, hata sherehe wanapenda iwe fupi waondoke. Hawapendi sherehe za harusi ndefu ndefu. Uongo kweli? Kitungulu ashawahi kufunga ndoa, Mungu kampa neema hii tena akapata fursa ya kuoa ndoa nyingine. Anajua hata mimi nilipofunga ndoa sikupenda sherehe ndefu sana. Bwana asifiwe. Asante Baba Askofu kwa nasaha ulizotupa pale ndani. Lakini hapa nataka nifanye jambo moja. Pale ndani tulisema vitu hivi tutavileta hapa nje. Hapa. Sasa naomba mnisaidie hivi vitu hivi tuvimalize. Kwa sababu tungepiga mnada pale ndani tungekuwa tunakula muda tu. Naomba atakayekuwa tayari aje achukue hapa. Alafu bei atatuelekeza yeye mwenyewe. Unachukua hapa mara moja tunamaliza, tunaingia kwenye keki. Nawakaribisha tafadhali tuje tuchukue chochote kile utakachopenda. Wazee wa kanisa Mkuranga, naomba mje mfungue vilivyomo hapa, watu wabebe, tuendelee na keki. Na wale ambao watakuwa wanatunza kumbukumbu, naomba muwe tayari.
Tuendelee kumuunga mkono
Nani mwingine aje? Osanga, njoo.
Osanga popote ulipo, karibu tumuunge mkono baba mchungaji.
Haya, Osanga kimbia. Sasa hapa imebaki michaichai ambayo ni muhimu sana zama hizi.
Imebaki michaichai, bado mchaichai na mayai. Tumuunge mkono Mheshimiwa baba yetu mchungaji King'omela,
Sasa hapa kuna mfuko wa mchaichai na mayai mangapi yamebaki?
mkuu wa jimbo la Kusini.
Na mayai si ya kienyeji yale. Alafu kuna bahasha ya mtu ndani yako manne. Mtu katoa sadaka yake, kuna bahasha ndani. Sasa ukichukua hivi unachukua baraka, mnajua watu wengi hawajui. Hii ni sadaka ya mtu, amekosa pesa, ameleta mayai. Kuna baraka yake ukichukua haya mayai.
Mayai
3,000 mpe. Haya mchaichai, mtu kaleta sadaka mchaichai.
chaichai. Kuna mchungaji amenyosha mkono pale.
5,000 pale. Haya.
Kuna mchungaji amenyosha mkono pale.
Haya, mpelekeni mchungaji pale.
Kuna mchungaji amenyosha mkono.
Na nzuri hata kujifukiza, kuweka kwenye chai, kuweka kwenye nini. Gawaneni na mzee pale, mzee Twaha na mchungaji wako mgawane. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Barikiwe na Bwana watu wa Mungu.
Amina. Tumshangilie baba yetu huyo mchungaji King'omela huyo, mkuu wa jimbo la Kusini, akiwa ametufanyia mambo kwa haraka kabisa. DJ Ibu, naomba basi kwa namna pekee ni wanyanyue maharusi, twende kwenye eneo la keki.